Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha SUNDAYTALKS, leo tena nakukaribisha katika kipindi chetu ambacho nimekuandalia mada ambayo inasema vijana na mitandao ya kijamii. Bila kusahau nina wageni wetu ambao tumejumuika hapa ili waweze kujadili hii mada, tuweze kufahamu nini faida za mitandao ya kijamii na nini hasara za mitandao ya kijamii. Hivyo tunavyoanza kipindi hiki, karibu ungane nasi ili uweze kufahamu mengi zaidi. Na ningependa kuwatambulisha au waweze kujitambulisha, nikianza kwa upande wangu hapa. Karibu dada, uweze kujitambulisha na Tanzania waweze kufahamu.
Kwa majina naitwa Catherine au Mariam, ni mwanafunzi wa chuo kikuu mwaka wa tatu.
Asante, karibu. Yeah.
Kwa majina naitwa Dorcas Ibrahim Kasisi, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa kwanza.
Asante. Karibu dada leo.
Kwa majina naitwa Aisha Julius, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa.
Asante. Na kaka pale, karibu.
Wa chuo kikuu cha Arusha.
Asante. Na ndugu mtazamaji, naomba tuweze kuambatana ili tuweze kujadili mada yetu ambayo iko mezani ambayo inasema vijana na mitandao ya kijamii. Na bila kupoteza muda, ningependa tuweze kusikia au tuweze kufahamu kutoka kwa wageni wetu, waweze kutuambia ni nini au ni kipi ambacho wao wanakifahamu kuhusu hii mitandao ya kijamii, au mitandao ya kijamii wao wanaielewa vipi au wanauelewa gani kuhusu mitandao ya kijamii. Na ningependa kuanza kwa dada Dorcas. Wewe likija swala la mitandao ya kijamii unafahamu vipi au unauelewa gani katika mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii ni source mbalimbali ambazo zipo duniani, yani kwenye hivi vifaa vya electronics, kwa mfano simu, kompyuta, ambazo zinatumika kutoa taarifa mbalimbali, kutunza mambo mbalimbali, taarifa mbalimbali kutoka duniani na kuwafikia watu mbalimbali.
Asante. Na kwa upande mwingine, labda ufupi uweze kutuelekeza au uweze kutueleza kwako wewe mitandao ya kijamii, wewe ukisikia mitandao ya kijamii unamaanisha au tunamaanisha nini tukisemea mitandao ya kijamii, au ukisikia mitandao ya kijamii wewe unaelewa vipi?
Mitandao ya kijamii mwanzoni ilikuwa ni njia ya kuwasiliana. Lakini kwa sasa hivi siku zinavyozidi kwenda, mitandao ya kijamii mbali na njia ya kuwasiliana, tunasoma kupitia mitandao, tunafanya business kupitia mitandao. Kwa hiyo mitandao ya kijamii imepanuka, sio kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi tunapoongea mitandao ya kijamii tunaongea something big, wide.
Na kaka pale, tukiongelea mitandao ya kijamii kwako wewe imekaaje au wewe unaelewa nini kuhusu mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii sitaelezea kwa upana sana, ila mitandao ya kijamii ninavyoelewa mimi kwa upande wa social medias kama Instagram, Facebook, Twitter na Telegram na mingine mingi. Hiyo yote sifa yao kubwa inaturahisishia mawasiliano sisi kwa njia mbalimbali ukilinganisha na zamani na sasa. Sasa hivi kidogo mawasiliano yamerahisishwa kuliko zamani kutumia. Zamani kutuma barua hapa mpaka Kigoma ikatumia kama mwezi. Ila sasa hivi kutumia mitandao ya kijamii unaweza kutuma habari kwa sekunde tu chache kutumia email, fax zile.
Pesa ukamfikia.
Kwa hiyo kwa upande wangu wakati mwingine imeturahisishia mawasiliano.
Sawa, na nina swali hapo. Na kwako wewe labda mitandao ya kijamii una muda gani umeanza kutumia mitandao ya kijamii au kuifahamu kuhusu mitandao ya kijamii una muda gani kuifahamu?
Mimi nimeanza kufahamu mitandao ya kijamii ni muda tangu nipo darasa la nne, ila kuitumia nimeanza kutumia niko form 1.
Form 1. Sawa. Na umesema wakati uko darasa la nne ulianza kufahamu mitandao ya kijamii na ulivyofika form 1 ndio ukaanza kutumia mitandao ya kijamii. Vipi kuhusu Na wakati uko shule au wakati unaendelea na masomo tayari ushaingia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ulikuwa unawezaje kumanage kusoma na kutumia mitandao ya kijamii?
Inawezekana kabisa, sababu kipindi nipo shule mitandao ya kijamii nilikuwa na matumizi yake mengine nilikuwa natumia kutofautiana na sasa hivi. Kipindi nipo shule nilikuwa natumia mitandao ya kijamii kusoma. Nilikuwa naweza kusoma notes kupitia simu yangu au kupitia kompyuta yangu. Yeah.
Mtandao wa kijamii upi zaidi ambako una interested sana au upi ambao unautumia zaidi, kwamba tukitaka kufahamu kwamba Albert Simenya mtandao gani zaidi ambao tunaweza tukakupata kwa?
Kwa sasa natumia sana Instagram. Instagram napatikana kwa jina la Simenya. Ukiandika tu Simenya pale utaniona.
Yeah.
Napenda kutumia Instagram kwa sababu Instagram, when you're talking about Instagram inanisaidia kwenye, mimi ni mwanamuziki official, I'm a drummer. So na posti video zangu nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo zile video nazoposti watu wengi wana view, napata kazi kupitia zile video. Napigiwa simu, bwana, kuna kazi. Simjui ila kaniona kwenye Instagram.
Kwa Instagram.
Kwa hiyo ni moja faida mojawapo ya kutumia mitandao ya kijamii kwa mimi.
Sawa sawa. Na dada pale, dada Angel, na wewe una kipindi gani umeanza kutumia mitandao ya kijamii? Na kama mwanachuo najua kwamba lazima utakuwa unatumia mitandao ya kijamii. Una muda gani tangu uanze kutumia mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii nina muda mrefu kidogo kuifahamu, ambayo ninaitumia kwa sasa hivi. Kwa sababu chuo huwezi kufanya kitu chochote bila kuwa na smartphone. Sasa hivi ndo tunatumia smartphone. Kwa hiyo ni lazima nitatafuta notes, nita Google, nitafanya kila njia ili documents ambazo zinahitajika nipate.
Ndio. Na nirudi kwa dada Catherine. Kwako wewe upande wako mitandao ya kijamii labda kwenye faida yake au vipi faida ya mitandao ya kijamii wakati unatumia mitandao ya kijamii, ni ipi faida yake zaidi ambayo inapatikana au unaipata zaidi kwenye mitandao ya kijamii ukija upande wako?
Kwa upande wangu, kwa sasa hivi inanisaidia kusoma. Yaani kwa sababu chuo kila kitu ni online, kila kitu ni mtandao. Yaani notes, mitihani, information zote mtandaoni. Kwa ya kwanza hii WhatsApp na Twitter na Google na vitu kama hivyo. Cha kwanza inanisaidia kusoma.
Ndio.
Kusoma, mawasiliano, kwa sababu sometimes utakuwa huna bando na unataka upate information kwa mtu. Mawasiliano kwa haraka, WhatsApp.
Na kwa dada hapa, faida gani labda ambayo unaitumia au unaipata kwenye mitandao ya kijamii ya upande wako?
Kwa sababu bado sasa hivi ninasoma kwenye mitandao, napata faida ya kupata material mbalimbali, nini slides, notes, taarifa kama hivyo kuhusu chuo nini. Kwa hiyo inanisaidia hivyo pia kuwasiliana kama hivyo sina MB, nawasiliana na watu kwamba kuna taarifa fulani imetoka, natakiwa tufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo napata hivyo kupitia mitandao.
Na tumezungumzia kwenye slides au kwenye upande zaidi wa masomo, lakini sijaona mtu akizungumzia kwenye mambo ya kibiashara. Na watu wengi sasa hivi tumekuwa tunatumia sana mitandao ya kijamii kwenye mambo ya biashara. Vipi kwa upande wenu au vipi kwa upande wako dada, kwamba mitandao ya kijamii sasa hivi watu wengi sana wanaona ni kama ofisi sasa hivi? Vipi kwa upande wako, kwa hilo wewe unalionaje, au kwako wewe hilo limekaaje?
Kwa upande wangu, kwa sababu bado sina biashara, sina chochote cha kutaka mimi kukikuza kupitia mitandao. Kwa hiyo mimi naona faida yangu ni kuhusu kupata material, lakini pia mitandao kwa siku zijazo inaweza kunisaidia pia katika kujikuza kibiashara au kutangaza kitu fulani hivyo na kujiidentify mwenyewe.
Ndio. Na kwako wewe ukiachia mbali na masomo kwa mitandao ya kijamii, lakini kipi kitu kingine ambacho unapata faida kupitia mitandao ya kijamii?
Faida ya mitandao ya jamii kwa mimi mfano, Nikiwa labda na business yangu, nauza nguo za ndani, boxers, singlendi. Kwa hiyo natumia mtandao kuzipost ili watu waone, then watu wanauliza hizi zinapatikana wapi, mimi ninawaeleza.
Na umesema kwamba unatumia kuposti biashara zako. Vipi ukilinganisha urahisi wa biashara kupitia mitandao ya kijamii na tofauti na mitandao ya kijamii? Aidha una duka au una frame unafanya biashara, tofauti yake unaona ni ipi?
Utofauti upo kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wengi ukilinganisha na frame, mpaka mtu aje kukufuata, mpaka aje kuzunguka. For instance pale Kariakoo, sawa, ni watu wengi, lakini wanakufahamuje wewe au wanalifikiaje duka lako? Bado still itakuwa ni kidogo. Lakini ukitumia mtandao wewe kwa sababu kuna watu wengi watakuwa wanakuona, whether wanakufahamu au hawakufahamu, still nanili bidhaa zako zitafanya nini? Zitawafikia na wataanza kufanya nini? Kuuliza na kinapatikana wapi, sehemu gani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kupata.
Nirudi kwa kaka pale Simenya Albert, yeah. Umesema kwamba unatumia kwenye mitandao ya kijamii, unaitumia kwenye mambo ya profession, kama muziki, umesema unafanya mambo ya muziki. Vipi kwa upande wako, zipi faida ambazo unapata kutokana na hiyo mitandao ya kijamii, au ni kitu gani zaidi kupitia hiyo mitandao ya kijamii unaingiza kupitia muziki wako?
Kama nilivyokwisha ongea, faida ninazozipata kupitia mitandao, kwa mfano unapoposti video, watu wanapoiview ile video wanajua kabisa mimi ni mpiga ngoma, sawa, wanajua mimi ni mwanamuziki. Sasa wakishaelewa vile, labda ikatokea mtu anahitaji mwanamuziki labda kanisani, sehemu mbalimbali tunapiga ngoma, sehemu nyingi tu, ukiachana kanisani. Kwa hiyo kama atakuwa amenielewa, ameelewa upigaji wangu pale, kafurahi pale kwenye Instagram kuna namba pale za simu, kwanza chukua namba, akanipigia, nikasema naye, nikaenda kumpa huduma anayoitaka. Nikishampa huduma yake na mimi ananipa changu. Kwa hiyo moja wa faida hapo naipata kupitia Instagram.
Sawa sawa. Na kitu kingine au swali lingine ambalo ningependa dada Catherine ujibu, na tukija katika upande wa kijamii, mitandao ya kijamii unahisi, na ukiangalia mitandao ya kijamii sasa kwenye jamii unahisi kwamba ni kipi zaidi kinaongezeka au ni faida gani jamii inapata kupitia mitandao ya kijamii?
Faida inayopatikana ya kwanza, mitandao ya kijamii imeturahisishia mawasiliano, kwa sababu sasa hivi mimi naweza nikaongea na mtu ambaye yuko nje ya nchi. Imeturahisishia mawasiliano tofauti na zamani. Cha pili, imeturahisishia kama hivyo kwenye business. Mimi naweza nikataka kitu, sina muda wa kwenda kukifuata. Naona mtu ameposti, na sasa hivi uzuri mtu anayefanya business mitandao ya kijamii, huduma hadi mlangoni. Kwa hiyo mimi nikitaka kitu nakiona mtu ameposti na request ananiletea. Kwa hiyo ina save time. Kingine, mitandao ya kijamii tunajifunza, tunasoma. Sio tu vya shule, kuna vitu vingi tunasoma vingi. Kwa sababu kuna vitu vingi vya maisha, vya shule, vya biashara, vya mahusiano, vingi tunavipata sasa hivi. Kwa hiyo apart from mambo ya darasani, kuna mambo ya jamii tunajifunza na vitu kama hivyo.
Na tukizungumzia au tukiangazia mitandao ya kijamii kwenye jamii zetu, limekuwa ni swala ambalo sio wote ambao wanaona faida zake na sio wote ambao wanakubaliana na mitandao ya kijamii. Wengi wakiamini kwamba mitandao ya kijamii imeharibu sana vijana au imeharibu sana kizazi hiki. Sasa ili kwako wewe unalionaje au kwako wewe unalitafakari vipi?
Kwa hilo, yani mitandao ya kijamii ni jinsi mtu anavyotumia. Mimi nitatumia kufanya mambo yangu na wewe utatumia kufanya mambo yako. Yani haina limit. Yani ni matumizi ya mtu.
Kuna wengine ndio wanatumia kwa manufaa na wengine wanatumia njia sio nzuri. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni mibaya kwa sababu kuna wengine inawasaidia. Hatuwezi kusema ni mizuri kwa sababu kuna wengine Kwa hiyo ni matumizi ya mtu, ni jinsi mtu anavyotumia kwa matumizi yake.
Inawaharibia maisha yao. Okay, na katika mitandao ya kijamii kwangu mimi naiona kwamba kama ulivyosema kwamba jinsi ambavyo utaitumia ndivyo itakavyo kukufanya wewe upate kitu au iweze kukupoteza. Sasa kwa kuwa imekuja au imekuwa imefahamika kwa kipindi hiki ambacho watu wengi sana tumezifahamu, ambapo watu tuna uhuru kwamba unaweza hata usiambiwe kitu, mimi nataka nitumie mitandao ya kijamii, hakuna mtu wa kukuzuia, hakuna mtu mpaka watoto sasa hivi wanasoma, lakini ana simu anatumia mitandao ya kijamii. Sasa kwako wewe huoni hiyo ni kama changamoto kwa kizazi hiki au changamoto kwa wanafunzi au baadhi ya wanafunzi?
Yaani kwa sasa hivi mambo yanavyoenda.